Karibu sana kwenye TV yako ya Amisi Hassani TV na mimi ndo Amisi mwenyewe. Leo ni siku nzuri sana kwa sababu nimekwenda kupiga story na msanii mkubwa anayefanya kazi zake Nyarugusu, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, naye si mwingine ni Deckyson. Deckyson, habari yako ndugu?
Naam kaka. Nzuri.
Kwema?
Kwema kaka.
Karibu sana kwa mara ya kwanza kupitia channel ya Amisi Hassani TV. Unajisikiaje?
Happy.
Diki, kwanza kabisa ningependa kukupa ongera sana kwa ngoma kali ya Bon Ane,
Basi wakati wega ni mwendo kasi,
ngoma ambayo inafanya vizuri sana huku kwetu na nikizani hata huko pia inafanya vizuri kwa sababu umeitoa wakati sahihi, wakati wa mwaka mpya.
Asante sana kwa hilo. Nashukuru sana kwa hongera.
Deckyson, wengi wanakufahamu kwa jina la Deckyson, jina lako la kimziki. Vipi majina yako kamili ni yapi?
Ya wengi wanajua kwa jina la Deckyson kweli. Lakini majina kamili ni kwamba anaitwa Almasi Shabani Jedone. Haya ndo majina yangu kamili kabisa.
Kwa historia tu fupi, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na wewe binafsi? Diki ni nani? Ulianzia mziki wapi? Nani aligundua kipaji chako? Aiza wewe uligundua kipaji chako vipi? Ulijuaje kama una uwezo wa kuimba? Na ilikuwa ni mwaka gani na lini?
Asante sana kwa swali. Deckyson ni mwimbaji, mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka nchi ya Tanzania, mkoani Kasulu. Nimeanza kuimba mnamo mwaka 2015 ndo nimeanza kazi yangu ya muziki. Ila kipaji changu nimekigundua toka mwaka 2009. Baada ya kugundua kipaji changu nikaanza mazoezi. Ilikuwa ngumu sana, lakini Mungu asifiwe, niliweza kufocus na hatimaye mambo yalikaa vizuri. Kufika mwaka 2015 nikaweza kuanzisha kundi na mpaka sasa hivi naendelea na mazoezi na kazi yangu ya kuimba.
Okay, ningependa turudie nyuma kidogo kuhusiana na ngoma yako ya Simama, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana mwaka 2018. Vipi idea ya wimbo ilitokana na nini? Maana ni mwimbo mzuri sana ambao ulikwenda kuigusa jamii. Unazungumzaje ule wimbo? Idea ilikuwa ni aje? Kwa sababu ni nyimbo fulani ya hisia. Ulijisikiaje? Aiza idea ilikuwaje?
Nikumbushia mbali. Ni kwamba hiyo ngoma sio kwamba idea nimetoa kichwani mwangu mwenyewe, bali mimi ni mtu ambaye nasikiliza idea za wazee, watu mbalimbali. Pia hata management yangu ilinipa idea hiyo. Kwa nikaamua nianze kutunga ngoma. Nilitiki vyema kwamba hiyo idea ipo sawa. Na ilikuwa kipindi cha uchaguzi wa urais mpya ambaye ndio Etienne Tshisekedi mheshimiwa. Nikataka nitume hiyo message kwa ifike watu kwa haraka, kwa sababu wanadamu au wananchi, jamii inaongea lakini message hazifiki. Kwa hiyo vile navoimba mimi, message yangu inaweza kafika mapema sana kuliko kile ambacho mtu atakiongea nyumbani kwake. Kwa hiyo nikaona nitunge hiyo idea na nashukuru Mungu kwa kweli ilipokelewa vizuri na ikakubalika. Wazee wanaikubali, vijana wanakubali, wasichana, wamama, kitu kama hicho. Ni kwamba nifikiria kuhusiana na nchi yetu. Unajua ile ni nchi yetu na nchi yetu inakwenda ovyo, haswa ukienda kwenye ngazi za urais. Kwa mpaka sasa hivi nchi bado haijapata uongozi ulio bora. Kwa nikaamua basi niimbe kidogo, nitume hata message ili nione kama labda naweza na mimi nikasikilizwa kama mwananchi. Nitume kidogo ni washauri watu, yani vijana, jamii iamke, isimame ili kumchagua yule ambaye atakuwa ni bora zaidi kuliko kumchagua mtu kwa sababu tu ya sifa zake. Bali kama nitume ujumbe kwa jamii isimame. Ndio maana nyimbo nyingine inaitwa Simama, kwa sababu inataka kuambia jamii kwamba wasimame ili wamchague yule ambaye atakayeweza kutuongoza sisi na sio yule ambaye tutamuongoza sisi. Ya kitu kama hicho.
Asante sana.
Diki, swali lingine nilikuwa napenda kujua, aidha watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV wangependa kujua, unajua tunazoea career mbalimbali, wanamuziki wakina nani huwa wanakuwa na uongozi, huwa wanakuwa na watu ambao wanawapushi. Vipi kwa upande wako, ni nani ambaye anasimama kama manager wako, ambaye anasimama kama kiongozi wako? Kiufupi ni mtu ambaye anasababisha anakupush. Ni nani anafanya hiyo kazi?
Asante. Mimi labda naweza kusema kwamba sina kiongozi kamili au sina kiongozi mmoja. Ni watu wengi ambao wananipush. Nina jamii nzima inanipush. Listen, hata yule anayenipa ushauri pia ananipush. Ananikosoa kwenye kazi zangu pia ananipush. Niseme kwamba Zamo Jile ni watu ambao tulianza nao, walianza kuniamsha, wakanisimamisha. Nilikuwa nipo down, nilikuwa nipo chini. Wakaniinua, wakaniweka kwa juu, jamii ikaniona. Kwa watu wengine wakaja wakajitokeza kunipush. Sasa hivi na management yangu ina watu, ina kamati kubwa sana, watu wengi sana. Wao kwa takriban watu kama 10 na zaidi, ambao wapo kwenye mipango ya kutaka kunifikisha mbali na ujumbe, yani kile ninachokifanya mimi kiweze kufika mbali zaidi ya hapa. Kwa niseme kwa sasa nina watu wengi ambao labda siwezi hata kuwataja kwa sababu unajua management ni management na inatakiwa kupewa heshima yake. Siwezi kuwataja maana siwezi kuwamaliza. Ni wengi sana. Yeah. Hao wote watu ni watu ambao wananipush. Tukiacha tu na mashabiki, umeuliza kwa swala la management. Management wapo watu takriban hata 10 na zaidi ambao wapo tu wanapanga mikakati kwa ajili yangu na kujua si gani mimi nitakavyofanya kazi yangu.
Kwa ule asiyemjua Diki, Diki ni mtu wa aina gani? Deckyson ni mtu wa aina gani?
Diki, asiyemjua Diki ajue kwamba Diki ni mwimbaji tu wa Bongo Flava, wa music ya kuelimisha, kufurahisha na kushauri jamii. Kwa hiyo huyo ndo Diki. Diki sio mwigizaji, Diki sio mwizi, Diki sio mguruguru, Diki sio tapeli wala sio muongo. Diki anaimba kile kitu ambacho kipo kwenye kinachopitikana kwenye jamii. Kwa hiyo Diki ni mwimbaji wa nyimbo za Kibongo Flava, ila pia mwelimishaji na mfurahishaji wa jamii, kitu kama hicho.
Deckyson, kipindi unatoka tulikuona huko na kundi ambalo linaitwa Coco Band. Sasa kuna mara nakuona uko na Coco Band, kuna mara nakuona unafanya kazi mwenyewe. Sasa hii ikoje, imekakaaje hii? Unafanya kazi mwenyewe sometimes na sometimes unafanya kazi na Coco Band. Ili unazungumziaje hili swala?
Ya, kama nilivyokuambia mwanzo, Coco Band ni kundi langu. Na maana Coco Band sio kwamba nalitenga. Coco Band ni kundi langu, ila ndani ya Coco Band kila mwanamemba wa Coco Band ana management yake. Haimaanishi kwamba nikiwa na kundi langu mimi ndo meneja wangu mimi ndo atakuwa meneja wa Coco Band, hapana. Anaweza akawa meneja wa Coco Band, lakini Coco Band ni kundi langu. Maana kuna napopata tenda mimi ya kwangu ambayo inanihusu mimi, ni lazima nifanye kazi mimi kama mimi. Ninapokuja kazi ya kikundi lazima tushirikiane tufanye kazi kikundi, na tushafanya kazi sana tu za kundi ambazo ni za Coco Band. So ndo hivyo. Ina maana kundi ipo na pakitokea kazi ya kundi tunafanya. Kitokea kazi ya mimi kama mimi binafsi nafanya. Ndio maana wakati mwingine mnaniona mimi nipo out na bendi. Kwa hiyo inakuwa imetokea tenda mimi mwenyewe tayari. Yeah.
Ugumu wa kufanya kazi katika mazingira yapo kambini, challenging, changamoto ni zipi ambazo unakumbana nazo ukizingatia mazingira ya hapo ndo hivyo tena ni kempu. Unafanyaje kazi katika mazingira ya hivyo na yeah.
Asante. Hapa kuna ugumu sana, sio siri. Ugumu tulionao ni kwamba hatuna media. Hapa media hamna redio ya kutangaza kazi zetu. Hamna TV. Kwa labda tuseme huo ni ugumu. Hatuna vibanda vya show. Wakati mwingine tunafungiwa ma youth center, tunafungiwa. Watu wasifanye kazi. Wakati ipo pale kwa ajili ya vijana, lakini wakati mwingine tunafungiwa.
Sasa je, huo ujumbe unafikiaje jamii? Kwa hiyo tunafanya kazi kwa hivyo, yani kwa mbinde, kwa kukaza kaza, kwa kufanya, kwa kusababisha, yani tunafanya ili mradi iweze kutoka. Tuna focus sana, sio siri. Ugumu upo sana, hata pia jamii inatuzunguka pia na ugumu kuweza kutuelewa. Sasa hivi jamii inaelewa kile ambacho nakifanya kwa sababu nimefocus, nimeweza kuwaelewesha. Naimba nyimbo ambazo labda zinawafanya wao wanakonversiwa. Ndio maana hata jamii inakuwa inaelewa, lakini ni vigumu sana jamii kuweza kumtambua msanii wa hapa kwamba ni mtu anayejielewa, kwa sababu jamii yetu ni ya kiasili. Kwa jamii ya kiasili ukifanya mambo ya kizungu ni kitu ambacho hakiendi. Jamii ya kiasili inamshika msanii kama vile mweu, mtu ambaye haeleweki kwenye jamii. Kwa unapofanya mziki hapa kwetu kuna ugumu sana wewe mtu kuweza kutoka. Sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu jamii inanielewa, imeshaanza kunielewa na kila nikifanya kitu lazima jamii nifuatilie. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Ya, nashukuru pia management, nashukuru watu wote wanaonisupport. Ya, jamii inanielewa. Nashukuru pia jamii yangu. Ya, baba, mama na wengine ndugu jamaa na marafiki, nawashukuru sana walioko wanaonizunguka hapa kambini pia hata Marekani. Nawashukuru sana kikweli. Yeah.
Unawaahidi mashabiki zako nini? Watarajie nini kutoka kwako? Maana una mashabiki wengi sana, sijui unakwenda kuandalia nini katika mziki wako, nini watarajie kutoka kwako?
Ya, mashabiki niwaambie kwamba watarajie kitu kizuri sana ambacho kinakuja na sio kitu kimoja. Watarajie vitu vingi sana vizuri. Kuna kuja ngoma kali sana ambayo itakwenda kudropiwa hivi ndani ya mwezi wa pili wa tatu, inaitwa Chief Maker. Ila kabla ya ngoma hiyo kutaingia ngoma ambayo inaitwa Mbali. Ni ngoma yenye hisia kali sana. Ngoma inaitwa Mbali Nami. Ina maana hiyo ngoma ukisikiliza ni lazima ukumbuke ya jana. Ni lazima ukumbuke yaliyopita, hata miaka iliyopita uliotendewa wewe na mpenzi wako, kitu kama hicho. Kama unavyonijua mimi kwa ngoma za hisia, basi kaa mkao wa kula, utapata ngoma kali sana. Zinakuja nyingi kama bomu. Kwa hiyo mashabiki wataraji tu vitu vizuri ndani ya mwaka huu wa 2020 hadi kuendelea. Yeah.
Okay Diki, nisikuchoshe, nashukuru sana na endelea kufanya mziki mzuri.
Asante.
Zo watoto wavae kwa gharama yoyote.